Ule alipelekwa tourism na bibi ya bwana yake ambao ni William Ruto na pesa ya wananchi. Kwani Jerusalem iko na nini? Eh? Mtu wangu ametravel, sio ametravel kukopa, sio ametravel kujitangaza, sio ametravel kujulikana na apewi pesa. Mpaka sasa amerudi kutuongezea tax kila kitu. Ana tax paka inawea. Ana tax paka mandefu zetu. Itabidi hata ataanza kutax paka manywele makopa, manywele ambayo yanamea sehemu ya siri, atakuja kuwafanya tax hawa. So maombi ndio hiyo. Mimi nauliza huyu mwanamke, kwani mwanamke ananyoanga punk alafu anaweka line mbili kwa kichwa yake? Hiyo line mbili inamaanishanga nini? Wakristo tuambie, hii mwanamke amenyoa punk kama mwanaume, alafu ameweka nywele mbili, ameweka cut line mbili kwa kichwa yake, inamaanishanga nini? Kwa wale ambayo Wakristo wanajua hii ni dini mpya au ni dini kawaida. Haya, kuna message imeandika hapo na kenyans.co.ke inasema hivi: Mama Rachel Ruto praying at the Wailing Wall in Jerusalem. Yes, anasema Mama Ruto ana play, anaomba kwa ukuta ya Jerusalem, ukuta ambao unaitwa ukuta mtakatifu. Wewe unafikiria anaombea nini? Na mimi nauliza swali, hii nywele yake imenyoa punk na ameweka line mbili inamaanisha nini? Mwanamume, mwanamke anafaa nyoe punk. Na ni mama, anasemekana ni mama ya kanisa. Ni mama ameokoka. Ni mama anafanya miracle kwa State House. Ni mama ambao anafunga kila Wednesday. Lazima ufunge kwa State House. Ama Shakahola, lazima ufunge Wednesday State House. Tuambie anaombea nini kulingana na akili yako. Mama Rachel ana pray for what kwa hii wall according to you? According to me, sijui.